Na kama nilivyokujuza pia mtazamaji, nitaweza kukuletea mwenyekiti wa Umoja wa Kaswida Tanzania UWAKATA, naye ni Abal Hassan. Niko naye hapa ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhudhuria kuhakikisha kuwa vijana wana perform, lakini pia wanakwenda katika mwenendo mzuri. Abal Hassan, salamu alaikum, na unaizungumziaje shughuli ya leo?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shughuli ya leo kama mlivyoiona nyinyi, hasa waandishi wa habari, lakini vile vile watazamaji, nahisi na natumai ya kwamba mtakuwa mmechukua kitu cha kwenda kuwaonyesha, na shughuli yetu alhamdulillah imekwenda vizuri, na kwa hakika haya ndio mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatuhusia tufurahi kwa misingi ya Kiislamu, tufurahi kupitia misingi ambayo kwamba hakuna ndani yake ushetani, hakuna ulevi. Nafikiri sote tumeona, hata kama inatokea mara kwa mara labda watu kusimama kucheza na nini, basi inakuwa ipo katika misingi ya kisheria. Kwa hakika shughuli imekwenda vizuri toka saa 10 tupo hapa mpaka sasa hivi naelekea saa 3. Ni shughuli ambayo kwamba ilikuwa ni kuzindua album ya ndugu yetu Al-Ustadh Ahmad Suleiman Shauqi, maarufu Ahmad Shauqi. Hii Shauqi labda niwape siri yake. Shauqi ni jina la mwimbaji mmoja mkubwa aliyetokea nchi za Misri. Sasa kwa sababu ya hivyo watu wanapenda kuiga jina lake, kutarajia kupata zile njia alizokuwa akizipita na nini kama kutabaruku naye, lakini yeye anaitwa Ahmad Suleiman maarufu Ahmad Shauqi. Kwa hiyo alhamdulillah leo tumefanya jambo hili vizuri, na wamekuja ndugu zetu wengi kujitokeza kumsapoti ndugu yetu, akiwemo ndugu yetu msanii wa Bongo Movie Nguli ambaye ni Steve Nyerere, alikuwa na sisi hapa kama mgeni rasmi. Na siku nyingine tunatarajia kuleta watu mbalimbali. Sisi malengo yetu ni makubwa, tunatumai tushafanya ma event mingi, na amekuja miongoni mwa shughuli zetu aliwahi kuja Mheshimiwa Mzee Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi ashawahi kuwepo, na tunatarajia watakuja, tutakafanya ma event nyingi, lakini vile vile tuhudhurishe wana serikali mbalimbali wakiwemo labda Mheshimiwa Makonda. Inshallah ipo siku tutakumleta Majaliwa, ipo siku hata mheshimiwa mwenyewe ambaye ni rais wetu pia tuna matarajio hayo. Mfumo huu unaleta heshima, mfumo huu unakupa umaarufu, mfumo huu unasababisha angalau na wewe unapata shilingi 2-3 za kuweza kupata ule ugali. Kuna ndugu zetu wengi ambao kwamba wamewahi kutoka kikasida zamani, wengine toka tunainukia watoto tunasikia kasida, lakini mwisho wa siku wanakuwa nani hajulikani, nani aliotoa kasida fulani hajulikani. Mfano mdogo tu katika age yetu au generation yetu hii, kuna kijana anaitwa Hamisi Mshauri. Ni kijana ambaye kwamba ametoa kasida nyingi tena yani kwa umri wa vijana ambao kwamba wana miaka 20, miaka 22, 18, hawakosi kujua kasida hiyo. Kasida zake zile zilikuwa zikiimbika sana, lakini kwa sababu alikuwa hana album, hakuna kuzindua wakati huo, kidogo imemleta chini, lakini kasida yake ukiipiga mahali popote utasikia watoto wote wanaitikia. Kwa hiyo hii ni mwamko, na hii inatuletea sisi kutambulika kijamii na vile vile angalau kupata yale maslahi mawili matatu. Sisi tunafanya kasida, lengo ni kuburudisha watu, lakini pia ndani ya kasida ile kupata mafunzo. Kwa mfano, tunahamasisha watu wasiache kuswali, tunahamasisha ndani yake kutizama mayatima, tunahamasisha ndani yake kwamba kwa mfano Ahmad Shauqi leo kasida zake katika miongoni mwa aliyozindua ni kwamba kauli mbiu kula jema, yani kila jambo. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kullu ma'rufin sadaqa, kila jema, kila kitu ambacho kwamba ni zuri ni sadaka.
Kazi kubwa hii na nafasi ikiruhusu tutarejea. Asante. Sasa naomba nimlete kwenu Araf Ajami kutokea kule nchi jirani, na izungumzia Kenya, lakini wakati huo bila Ahmed Mboya, tafadhali jiandae.
Miongoni mwa hayo, hata ukafanya lolote ambalo kwamba ni jambo zuri, basi unaondoa, ukaondoa takataka njiani ni jema, ukaondoa jiwe lisimuumize mwenzie ni jema. Kwa hiyo ndani ya kasida kuna ujumbe mkubwa ambao kwamba tunatarajia tupate thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia huko huko angalau na watu wapate ugali Na inshallah hii si mwanzo kama nilivyowaambia, ni mwanzo lakini si mwisho.
Araf Ajami kutoka Kenya on the stage.
Inshallah tutaendelea na tutaendelea, na Mungu mwenyewe atatuwezesha kupata taufiki yake na kutuwafikisha kufanya yote yaliyokuwa ya kheri.